Nianze na Habari Leo ambalo habari yake kubwa ni Dkt. Mwakyembe aibua zigo jipya Richmond, achukua fomu urais, afichua hujuma iliyopangwa. Ripoti yake ilikuwa ihaririwe isambazwe upya. Mfuasi wa msaka urais akamatwa, akiri kila kitu. Ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Reli da suluhisho la msongamano. Ni kuwa wakati msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam ukiwa moja ya changamoto zinazozungumzwa zaidi na Watanzania urais, huku wengi wakizungumzia ujenzi wa barabara za pete kuwa suluhisho, Rais Jakaya Kikwete amekuja na wazo jipya na ameanza kulifanyia kazi. Ni wazo gani hilo? Soma gazeti hili. Kuna habari nyingine pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kuwa JK atamba mafanikio mapambano ya rushwa. Ni baadhi ya habari katika gazeti la Habari Leo. Mtanzania lenyewe linaandika hofu ya uraisi CCM kutekwa nyara, baadhi ya wagombea waatiliwa shaka kusukumwa na mfumo. Ni nini? Basi utasoma katika gazeti hili. Habari nyingine ni urais CCM 2015, Dkt. Mwakyembe asema sina kinyongo na Lowassa. Na pia kuna picha hapa ikimuonesha waziri wa Afrika Mashariki Dkt. Harrison Mwakyembe akionyesha fomu za kuomba kuteuliwa na CCM kugombea urais makao makuu Dodoma hapo jana. Uhuru lenyewe linaandika Spika achimba mkwara. Ni mkwara gani huo? Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa 8 na kuna picha ya Spika Anne Makinda. Kuna habari pia kuhusiana na urais CCM na picha ikimuonesha pia Dr. Harrison Mwakyembe na mkoba wenye fomu za kuomba kuteuliwa. Habari yake ni kuwa Dr. Mwakyembe achukua fomu, aibua Richmond. DC Kingu, huyu ni mkuu wa wilaya, aliyekuwa mkuu wa wilaya Igunga Elibariki Kingu, ambaye amekana kutafuna fedha. Ni fedha gani hizo? Basi habari hii utaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo. Nape asema Mbowe sasa ajiuzulu. Ni kwa nini? Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Nipashe linaandika kuhusiana na asilimia 41 baraza la mawaziri wajitosa kumrithi Kikwete. Dkt. Mwakyembe asema nikichaguliwa wanaojihusisha na rushwa wabadili tabia. Mufti mpya kupatikana ndani ya siku 7. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa 4. Na Lowassa asema nitawawekea mazingira mazuri ya kibiashara wa machinga, na kuna picha hapa zikionyesha wagombea hao wakiwa katika kutafuta udhamini kwenye mikoa mbalimbali hapa nchini. Majira lenyewe linaandika Lowassa aitikisa ngome ya Chadema, avunja rekodi Mbeya, apata wadhamini 53,116, asisitiza uongozi wake utakuwa wa mchaka mchaka. Safari ya matumaini yageuka kuwa ya uhakika. Ndivyo linavyoandika hapa. Lakini pia kuna habari nyingine kuhusiana na Makongoro Nyerere, yeye asema CCM si chama cha mafisadi. Habari hii pia inaandikwa katika ukurasa huu. Aliyekamatwa akiuza albino jela miaka 10. Habari hii inaandikwa kutoka huko Nzega mkoani Tabora. Na sasa ni dondoo za michezo. Tuanze na gazeti la Champion ambalo linaandika baba mzazi amkataza Msuva kusaini Yanga. Ni kwa vipi basi? Amwambia achague Simba Sports Club au Ulaya. Habari hii utaisoma katika gazeti la Champion. Na pia Simba ya nasa beki wa nguvu Mavugo. Pia kuna habari kuhusiana na Mwadui jeuri ya sajili Azam. Haya. Pia linaandika kuhusiana na Giggs kwanza tambo, ni tambo gani hizi? Alafu kuna habari nyingine ikisema Manu itatisha tu, itatisha vipi? Lakini kuna habari nyingine pia ikisema Messi mechi ya 100 bila taji. Hili ni gazeti la Champion. Bingwa lenyewe linaandikwa kwa beki huyu Tambwe Kaseke watakoma, afananishwa na Roberto Carlos, aletwa kwa kazi maalum. Utapata habari hiyo katika gazeti hili la Bingwa. Na pia katika ukurasa wake wa nyuma gazeti hili linaandika basi ndo robo ni kuwa Liverpool yakataa kumuuza Sterling kwa pound milioni 40. Majira michezo linaandika Stars vitani leo na Uganda, lakini pia Simba marufuku kufanya usajili. TFF ya wadhibiti wanaofanyia uhuni mikataba ya wachezaji. Nipashe habari yake kubwa ya kimichezo ni Kamara afuzu jaribio Yanga.
Uhuru habari yake kubwa ni Stars kufa kupona leo, Nuj hapa kushinda, Cannavaro asema wapo tayari. Wakati Mtanzania lenyewe Stars kibaruani kwa Uganda leo. Na nihitimishe na Habari Leo michezo ambayo linaandika fainali ya kwanza ya Nuj Zanzibar. Bila shaka tunasubiri matokeo ni nini kitajiri katika mchezo wa hii leo usiku saa 2. Ahmed.